Jina moja limeendelea kung'aa kwa zaidi ya robo karne, jina linalobeba hadhi, mvuto na uhalisia wa sanaa halisi. Riyama Ally Suleiman. Tofauti na wasanii wengi wanaobadilisha majina yao wanapoingia katika filamu, Riyama alichagua kubaki vile vile alivyo, kama alivyopewa jina lake na wazazi waliomzaa. Kwa zaidi ya miaka 24 sasa, tangu mwaka 2001, jina la Riyama limekuwa nembo ya ubunifu, upendo na kujituma katika ulimwengu wa filamu za Kitanzania. Alizaliwa tarehe 11 Septemba mwaka 1979 huko Zanzibar, akiwa ni mtoto wa saba kati ya watoto tisa wa marehemu Mzee Ali Suleiman Abubakar na mtoto wa nane na ni kitinda mimba kutoka kwa Bi Fatma Saleh Ali. Safari yake ya maisha ilianza katika misururu ya shule mbalimbali, na hii ni kutokana na kuhama kwa wazazi wake, akihama kutoka Mzimuni hadi Mnazi Mmoja, Makurumla mpaka Tandale Magharibi na Mwananyamala Kisiwani, kote huko ni jijini Dar es Salaam. Na baadaye akahamia Zanzibar kwa bibi yake mlezi, ambapo alihitimu elimu ya msingi katika shule ya Darajani, na huo ulikuwa ni mwaka 1994. Tangu akiwa binti mdogo, kipaji chake hakikujificha. Shuleni aling'ara kwenye michezo ya kuigiza, kwaya, ngonjera na ushairi, lakini zaidi ya yote sauti yake iling'aa alipokuwa akiimba taarabu, akivutiwa na mastaa wa muziki huo kama Khadija Kopa na Sabah Muchacho, na wengi walitabiri kwamba atakuwa mwimbaji, lakini Riyama alichagua njia yake nyingine kabisa, uigizaji. Mwaka 2001 aliongozwa na ndoto na ari aliyokuwa nayo, akajiunga na vikundi vya sanaa za maigizo kama Tafakari, Mburahati na Katavi Art Group. Kupitia Katavi alishiriki katika mchezo wake wa kwanza wa television ukaitwa Jabali. Mchezo huo uliruka kwenye television ya ITV. Kutoka hapo hatua moja ikamvusha hadi Taswira Art Group na baadaye Tamba Art Group chini ya uongozi wa mwandaaji mashuhuri Musa Banzi. Huko alicheza katika filamu ya Fungu la Kukosa ambako aliitwa Mama Mateso, hii ikiwa ndio filamu yake ya kwanza kucheza, na hapo ndipo kipaji chake kilipoanza kuchanua rasmi. Mwaka 2005 Riyama aliamua kujitegemea, akawa msanii huru. Uamuzi huo ulimfungulia milango ya ubunifu usiokuwa na mipaka. Akaanza kuunda wahusika waliokuwa hai, waliobeba hisia na waliogusa mioyo ya watazamaji katika kila filamu aliyoigiza. Riyama aliweka uhalisia usiopingika. Filamu kama Simu ya Kifo, Best Wife, Second Wife, My Darling, The Dream, Tabu ya Kuoleana, Tabu Kiboko, King'amuzi, Kigodoro na Fake Promises, zote hizo zikawa nguzo ya umaarufu wake. Lakini hakuishia kuigiza pekee. Aliandika pia hadithi zilizoleta mwanga mpya katika soko la filamu kama Riyama, Mwasu, Dhana, Msuto, Daily, Likwata na Kajala, akionekana tena kama mmoja wa wahusika wakuu. Uwezo wake haukuishia kwenye filamu tu. Katika tamthilia za television, Riyama aliendelea kuthibitisha kwa nini jina lake linaheshimiwa. Kipaji chake kiling'ara zaidi kupitia kazi kama Jabali, Turufu, Huba na Moyo, tamthilia zilizogusa maelfu ya mioyo ya watazamaji. Kila nafasi aliyocheza ilikuwa ni maisha, kilio, kicheko na pumzi ya ukweli. Hii leo Riyama Ally anaendelea kupanua upeo wa sanaa yake. Ndoto yake ni kuona kipaji chake kikivuka mipaka ya Afrika, kuigiza katika filamu za kimataifa na kukuza tasnia ya filamu kupitia kampuni yake ya Damwani Entertainment ambayo ameianzisha kwa kushirikiana na mume wake na ambaye pia ni meneja wake Haji Mwalimu Mzee. Zaidi ya uigizaji, Riyama ni mama mwenye upendo, mke mwenye uaminifu na msanii mwenye heshima kwa wasanii wenzake. Anapokuwa nyumbani hupenda kutumia muda na familia yake, watoto wake Fatma na Rehma, kusoma vitabu na kutazama filamu zilizompa msukumo mpya na ubunifu. Riyama Ally si jina tu, bali ni safari.
Safari ya binti kutoka Zanzibar aliyethubutu kuota, aliyepambana akasimama, na hii leo anasimama kama nguzo ya uhalisia katika filamu za Tanzania. Ni hadithi ya mwanamke aliyejifunza kutengeneza nuru ya kwake mwenyewe, na sasa nuru hiyo inaendelea kung'aa, ikiangaza vizazi vipya vya wasanii wanaoamini katika nguvu ya ndoto. Riyama Ally, sauti ya mwanamke katika sanaa, mwanga wa uhalisia katika uigizaji na alama isiyofutika katika historia ya filamu za Tanzania.